Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sisi tulotoka mbali fungu letu liko kamili, suti wawili ilikuwa kutosha na wakati huko, lakini Ustadh Hussein sijui kwa nini ametanazali, na saa bado tunao nyingi tu. Tuna furaha leo kubwa. Mimi kama mzazi wa mwalimu wa madrasa hii Ustadh Abdullahi Umar, ambaye kwamba mwaka huu tangu kuasisiwa majlisi haya niko na yeye bega kwa bega kwa rai na kushirikiana naye kwa hudhur, na mwaka huu tuna furaha zaidi na zaidi, tuko na shekhe letu mlezi wetu Al-Ustadh Said Arif kwa ametusharifisha, na kazi zake ni nyingi, lakini asema Ustadh Abdullahi kila mwaka hunialika, hachoki, wache nende ni muunge yeye, bali ameunga watu wa Narok, na lau wajua watu wa Narok majlisi yao leo walokuweko walohudhuria katika masharifu ambayo kwamba tulionao yeye Alhabib Said Arif na Said Abdurrahman Al-Ahdal, watu wote wangemiminika hapa, kwa sababu hawa ni wakilishi wa Mtume swalla sallam, na pahali rais akituma mwakilishi wake, kawaida watu wote huhudhuria katika majlisi ile kwa kumsharifisha ule rais au ule kiongozi. Lakini annasu a'da'u ma jahilu. Saidina Ali radhiallahu anhu asema watu ni maadui na kile ambacho kwamba hawakijui. Mwenyezi Mungu atufahamishe, atupe ilmu yenye manufaa na atuzidishie himma katika ilmu. Mimi nawapongeza walimu na tutatusame kidogo, jua pia latusumbua sisi wengine, macho yetu matatizo, tutakuangalia imekuwa kazi. Tuwapongeza Ustadh Abdullahi na walioshirikiana naye mwaka jana huko, Ustadh nani ule Ustadh Ahmad, lakini sura zake sioni, naona badili yake Ustadh nani Abdul Majid. Inshallah Mwenyezi Mungu awape nguvu na masikizano na mashikamano. Kazi iliyofanyika ni kubwa hapa. Lau mtafahamu yaliyosomwa hapa kwa lugha ya Kiarabu na mengine tumefasiriwa, tumefahamu, twajua hawa walimu wanafanya kazi gani na wanahitaji kiasi gani kusukumwa, kusimamwa, kusaidiwa na kupawa tashjii, kwa sababu walimu wamerithi kazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio bora watu. Mtume atuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu alotuambia ni Mtume. Mtu mtukufu ukitaka kumjua ni mwenye kushughulika na kufahamisha watu Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wamefanya kazi kubwa ya kushukuriwa na kuhimidiwa. Na nasaha yangu kwa wanafunzi, kidogo naona kama wamepungua, sijui mwaka wa kwanza walikuwa ni wengi zaidi, na hii kaida madrasa zetu tushazoea sisi, hasa madrasa za dei. Utalea wewe watoto mwalimu kuanzia darasa la kwanza la pili, wao huku shuleni wakifika darasa la nane hata huambiwi kwa heri. Ile kwa heri ni heshima, hata ile kwa heri ustadhi, mimi naenda sekondari, naenda mbele, lakini bado nitaendelea kusoma. Hakuna hata mtoto akawa na moyo, mzazi hana moyo. Aghlab wazazi wengi tutawapotezea wakati time watoto, wacha waendelee na masomo yao ya mbele. Akahutolea kama mwalimu kazi yake ni kama yaya, hulea tu, hulea mtoto akianza kutembea kwenda mbele, uletewa mwingine ale wahakadha. Sisi walimu wa madarisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe himma zaidi, tuwashikeni hawa watoto walofika darasa la nne hapa. Kuna wengine wameanza kusoma somo la darasa la nne, washikeni mkono wazazi hawa watoto wenu, hata wakaenda skuli, haya ya dini ndio inawajenga kule skuli. Haya ya dini, haya masomo yetu ya Kiislamu ina dori kubwa na nafasi kubwa ndani ya mauniversity, ndani ya leo utapata baadhi ya sehemu masikitiko, wenye kusomesha somo la dini ya Kiislamu pengine si Waislamu. Mtu ataingia tukwe choki asomeshe IRE na yeye si Muislamu, amesoma tu pengine. Na siku hizi masomo rahisi, usoma mtandaoni tu.
Huko mwalimu mkubwa tu Mr. Google, ukishaingia wewe utapata kila kitu. Asokuwa Muislamu ataingia ndani ya Google atafute, kisha awe ataajiriwa asomeshe, na filhali si dini yake, hana akhlaqi, hana misingi. Twataka watoto wetu wasome, wawe ni maprofesa upande ya dini yetu ya Kiislamu na wawe ni maprofesa upande, twahitaji hata upande, si kwamba walimu sisi tunawapinga shule, hatupingi shule, lakini ma ahsana dina wa dunya idha ijtamaa wa aqbaha al-kufra wal iflasa fi rajuli. Sayyidina Ali atuambia ni uzuri uloje mtu awe ana dini yake na dunia yake. Akiingia msikitini ni imamu, atasalisha, atatoa darasa, atasomesha, ataongoza upande wa dini. Akienda upande wa kwenye ofisi yuko, akitoka ofisini pengine ni county commissioner au nini au nini, akiingia ofisini, akitoka msikitini ni imamu, msikitini ni shekhe, ofisini. Hiyo ndio inatakikana, si kwamba haitakikana, lakini sisi imekuwa tumejaza upande moja tu, na kaida maji ukijaza upande moja jerikeni, kisha ukataka kupakia kwenye punda, huku moja ni tupu na moja imejaa maji, haiketi, lazima itaanguka. Ndio kawa dunia, kisha mtu itamwangusha kwenye moto. Lakini ikiwa umebeba umebalance yote, alilmu qistasun ata mustaqim, ilmu ndiyo mizani ambayo kwamba ni ya adli. Lazima tusome ili tupate maendeleo. Na tupatahni Ustadh Abdullahi na walokoko naye, kazi ambayo kwamba wamefanya na kazi ambayo kwamba wanaendelea kufanya ndani ya masajidi na katika durusi za wanawake ambazo kwamba wanazo. Mimi nao habari kamili ya hapa, wanao madarasa za wanawake, durusi za wanawake. Mwenyezi Mungu awazidishie himma, na ndio wenye himma zaidi ni wanawake. Waendelee kusoma, wajue dini yao, hivyo walivyoshikilia kusoma, kusikiza madarasa, waendelee. Mamama ndio wenye kujenga na durusi za msikiti ambayo kwamba zaendelea, pengine baada dhuhuri, kabla zamani imewekwa darsa ya nasahi dinia, ni ulumi hizo. Lau zitakosekanwa mji itaingia giza, ikitopatikana da'wa ndani ya msikiti giza itaingia katika pahala. Lazima watu walelewe, nyoyo zataka kulelewa kama inavyolelewa mwili, na nyoyo ndio zataka kulelewa zaidi, na nyoyo hulewa na hadithi ya Mtume, hulelewa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na maneno ya wanazuoni, na wenye kutolea ni hawa hawa mashehe zenu ambaye kwamba pengine mtaona ni watoto tu, na watoto kaida huteleza, pengine mara nyingine ulimi kaenda kombo, lakini ni kunyoshana na kupelekeshana, shekhe hapa kidogo, hiyo kurekebishana, twende mbele ili kazi ya dawa ifanye nini, iendelee. Lakini ikiwa sisi durusi za msikitini mashehe wakiweka, pengine hatutohudhuria au pengine tutanungunika. Durusi za wanawake zikipatikana, na sisi tumekuwa tunawadhulumu sana wanawake, imekuwa hatuna haja na wanawake wasome dini zao waelewe, hatuna haja na pengine mtu akataze mke wake au watoto wake, msiendeleni au mashehe ni kadhaa. Wako mashakili kama hayo, watu hazuia hasa wanawake wasiende kwenye madarasa, kwani hao mashehe wamekosa pale pa kuzungumza, wamekuwa sasa watuwekea katika majumbani na wanawake zetu wataanza kutuingilia. Wako na wamepatikana baadhi za sehemu za zingine, hata kama kwenu hapa hakuna. Tuwasukumeni walimu ili wapate kumrithi mtume zaidi. Na mimi sitaendelea zaidi, si mzungumzaji kaida yangu mwanijua, kila mara time yangu ni ndogo, tamwachia nafasi kubwa shekhe letu mlezi wetu Alhabib Said Arifi atupe alionao, na mara yake ya kwanza inshallah tutarajia iwe ndio haitokatika, ipate kunawiri zaidi hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.